Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, ni kwenye mji wetu wa Uvira katika Jamhuri ya Kidemokrasia, jimboni Kivu ya Kusini. Hapa tuko kwenye kata la Kasenga na lengo la sisi kuwa hapa tunakuletea kile kipindi cha Kilio cha Jamii. Kama unavyojua siku zote Kilio cha Jamii ni kipindi ambacho kinawalenga mayatima, wajane na wale wasiojiweza, na ndio maana leo hii tuko hapa. Atlas Media TV ilikuja kuiona hii familia ambayo naiona iko kando. Huyu ni mama pamoja na watoto wake. Na vile vile kabla sijaongea mengi, mlengwa wetu ndo huyu hapa, acha kwanza tumsikilize. Karibu. Habari yako da?
Nzuri.
Sisi ni watangazaji kutoka Atlas Media TV, si ndio?
Ndio.
Ni watoto wa hapa Uvira pia. Tulikuja kukuona kwa sababu kipindi hichi kinalenga watu wasiojiweza, mayatima, wajane, walemavu. Si kweli? Na wewe kati ya hao watu ambao tunawataja hapo, wewe unaweza kutuambia uko kwenye kipengele gani? Je, uko kwenye kwa wale mayatima, uko kwa wajane, uko kwa walemavu au watu wasiojiweza?
Kwa walemavu.
Na mtazamaji wangu, kama jinsi nilivyokuambia, mlengwa wetu ni huyu dada, na hao ambao unawaona hapa ni watoto wake. Yeye ni mlemavu, na ndio maana tuliona kipindi hichi kinamlenga, na ndio maana leo hii tuko hapa ili kupata kuongea naye mawili matatu ili tujue mengi kuhusu yeye. Hebu tuambie kwanza, kabla ya yote, habari yako, na je, hapa ndo nyumbani?
Hapa kwa nyumba.
Hapa ni nyumbani kwako au umeolewa?
Kwetu.
Unaishi na nani?
Na baba.
Na baba?
Ndio.
Mama je?
Iko.
Yaani unaishi pamoja na baba na mama?
Ndio.
Na katika familia yenu mlizaliwa watoto wangapi?
Ba 10, tuko watatu, 10 ilikufa, tuko na watatu hapa.
Mlizaliwa 10? Kwa hiyo 13.
13.
10 ilifariki, mnabaki ninyi watatu.
Ndio.
Pole sana. Na ninyi watoto watatu ambao mlibaki, kuna wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Bafi wawili, garso moja.
Mtazamaji wangu, ni kujuze tu kwamba ulishamsikia dada hapa ni kwamba ni mlemavu, na hapa ambapo alipo ni nyumbani kwao, anaishi na wazazi wake baba na mama. Walibahatika kuzaliwa watoto 13, si ndio?
Ndio.
Walizaliwa watoto 13, lakini kwa bahati mbaya walifisha watoto 10, wakabaki wao watatu ambao ni wasichana wawili na kaka yao mmoja. Hebu tuendelee kumsikiliza. Hebu niambie, wewe ni mlemavu na kwa sasa una miaka mingapi kwanza ya kuzaliwa?
Mie niko na 25.
Una miaka 25 ya kuzaliwa, na unaweza ukatuambia je, ulizaliwa ulijikuta wewe ni mlemavu au kuna matatizo yalikupitia tu ndio ikaja kujikuta umejikuta kwenye hiyo hali?
Nilizaliwa mzima, magonjwa katokelezea ndio nikakuwa mlemavu.
Na kipindi huyo ugonjwa ulikushika, ulikuwa ushakuwa na akili?
Ndio, nilikuwa nishakuwa sawa sana huyu garso wangu hapa.
Yaani ulikuwa katika hali kama vile tuseme kwenye umri kama miaka 5 au 7 vile, si ndio?
Miaka 8.
Miaka 8. Na ulikuwa ni ugonjwa wa aina gani? Uwezo ukajua, si ndio? Hata mama hajawahi kukuhadisia wewe ulizaliwaga ni mzima ikawa hivi hivi tukasumbuka na wewe hivi ndio ikawa hivi, bado hajakuhadisia?
Hii ugonjwa ya polio ndio iliniregezaka sana.
Hebu sasa niseme hivi, sawa, pole sana. Hicho ni kitu ambacho nasema kila kinachomkuta mwanadamu kinakuwa kilitengenezwa na Mungu. Hatuwezi tukalaumu sana kwa sababu hatujui kwa nini ilitokea hivyo, imeishatokea na mlemavu sio peke yako duniani. Hebu tunazungumzia sasa kwenye maisha yako ya kawaida, kwa sababu unaona hapa una watoto au wote ambao hapa ni watoto na bado ni wadogo, wanahitaji kula vizuri, kusoma, kuvaa vizuri, kulala sehemu nzuri, unaelewa hicho kitu? Hebu niambie kwanza, hao watoto uliwapata kwenye mazingira gani? Je, uliolewa ndo ukarudi nyumbani au ilikuwaje?
Niliolewa nikarudi nyumbani, bilisha na bwana ndio nikarudia hapa.
Na huyo bwana uliolewa au watoto uliwazaa na baba mmoja?
Baba wawili.
Wa kwanza ulizaa naye watoto wangapi?
Baini.
Ah, huu wa mwisho sasa ndio kaja kumzalia hapa nyumbani.
Ndio.
Tusiingie sana kwenye masuala ya ndoa kwa sababu kila mmoja anakuwa na sababu yake ya kuachana na mwenzake. Lakini wewe ilikuwaje tu mpaka ukajikuta baba ambaye ulizaa naye watoto wanne mkaachana kweli? Na ukitizama watoto bado ni wadogo, kulikuwa na tatizo gani?
Hakuna tatizo, nilikiaka tu ona natoka akafika nakimbia mpaka hivi. Na babake huyo mtoto alifika na kufa mwezi wa 6, na njoo hivi niko hivi yatima tu.
Mtazamaji wangu, acha nikwambie kitu kimoja. Dada hapa anasema kwamba aliolewa na akabahatika kuzaa watoto wanne. Bahati mbaya mume wake alimkimbia bila yeye kujua sababu, si eti? Baada ya kurudi nyumbani alikutana na mwanaume mwingine naye akampa mimba, lakini basi ndio imetokea mwanaume huyu ambaye alizaa naye mtoto wa tano amefariki hapa juzi juzi mwezi wa 6. Acha nikupe tu kwanza pole. Hebu niambie sasa, niambie hao watoto unawaishi unawaleaje? Maana wewe sasa ndio umeshimama kama baba na ndio kama mama. Unawaleaje?
Ewa kufurahia wazazi kumie ngambo yangu sina hata uwezo. Baba atafute njo tukule, kama anakosa tunalala. Sina hata Banasoma.
Wanasoma?
Mimi sina ile uwezo, nilikuwa nabatia hapo kwa masomo ya Katolika juu ya kufatana ni masomo ya bure. Njo wakasomea pale mpaka kisi banakia wakamata tena banabatia hapa kwa Kirungu. Na njo vile, lakini kwa maisha yangu mie sina hata mwanzo na sina mwisho. Hivi hivi kisi unaniona sina hata uchuruzi hata moya, sina kazi, sina chochote tu. Na njo hivyo mnisaidie sana.
Vipi mama na baba wako hai na wanafanya kazi gani?
Kulima tu, kwenda tu huko kumashamba na basi. Papa apate hiyo kazi ya kujenga lupango na njoo hivi. Kama anakosa basi hakuna ingine kazi.
Unajua wa ni watoto na licha kwamba uko kwenye matatizo, mtoto anakuwa anajua mama ni mama tu na ana uwezo wa kufanya chochote. Tofauti na kwamba shule za sasa wanasema serikali yetu watoto wanasoma bure, ila kuna kwa yale mahitaji mengine mengine, unasikia shuleni waliomba hiki, waliomba kile, na ukitizama sasa hivi tunaelekea katika hali ya kufunga mwaka, pana zile sikukuu, Krismasi, kuna mwaka mpya. Wewe kama mzazi unaona mwezi wa kufuatia tunaingia kwenye zile sherehe, watoto watakubana tu. Unaona haya matatizo utayasevu vipi?
Ewa.
Tumtegemee tena mzazi ndo atawanunulia nguo, kiato.
Bako naenda naisha isha, kesho mumo atapotea, ndabakia tu hivyo hivyo, hakuna hata mwai.
Wewe nini ambacho unaweza kuhitajika kifanyike kwa hao watoto?
Ewa, mnisaidie sana. Cha kwanza kwanza mnisaidie kwa na kinga ya kutembelea eko. Cha pili mnisaidie na mtai. Niangalie kisi ya kuikala na watoto juu ya kuishi.
Tuzungumzie hapo kwa hiyo kinga, ni ile beskeli ya walemavu. Mfano ndo anajitokeza mtu mwenye moyo mwema anasema kuwa atakupatia hiyo beskeli. Ni kazi gani ambayo unaweza kuifanyisha? Ikusaidie kwa kutembea tu au kuna kazi nyingine ambayo itakusaidia hiyo beskeli?
Kukazi nyingine yenye itanisaidia hata kuniingizia hata machakula kukuya. Sasa hivi ndaweza toka nayo hapa naenda nayo kama ni Burundi au wapi, inanisaidia sana.
Na hiyo kazi ya kwenda kuchukua biashara Burundi na kuileta ulishawahi kuipitia lakini?
Siapimaka.
Kwa hiyo hapo una kazi yote ambayo unaifanya.
Sina hata.
Na ulisema mko watatu, wale ndugu zako wengine wawili wako wapi?
Bako hapo.
Wako hapa. Lakini tulikulenga ni wewe, acha kwanza tuzungumze na wewe. Mtazamaji wangu wa Atlas Media TV, La Blonde Divine Mariana yuko kwenye mic na upande wa kamera yuko Prote Tembo. Na kama jinsi nilivyokuambia, hichi ni kipindi Kilio cha Jamii. Ulishamsikia dada hapa, matatizo yote ambayo alipitia ni hatari sana. Nataka nichukue nafasi ya kuongea kitu, hususan kwa ninyi wanaume wote ambao wanafuata video hii mnifuate vizuri. Hali ya dada ni mlemavu, alipata haya matatizo akiwa mdogo, miaka kama 5 6. Alikuwa wanaume, kwa kuwa Mungu aliwaumba ndio hivyo, mna akili zenu ambazo mnazijua wenyewe, mkajifanya kuwa mnampenda. Kweli alijikuta ni binadamu, ana haki na ni mwanamke anahitajika kupendwa au kupenda. Aliingia kwenye mahusiano, aliingia kwenye ndoa huku akihisi kwamba mwanaume anampenda kweli. Baada ya kumzalisha watoto wanne, mwanaume anaamua kumwacha. Jamani, hebu tuongee kitu kimoja. Wewe mwanaume ambaye popote hapo ulipo unaamua kumwacha mwanamke ambaye ni mlemavu, hali yake ndo kama hii unaiona, na watoto wanne, unategemea ishije? Je, kule ambako unakwenda baraka utazipata kweli? Kilio, shida zinazopitia watoto, je, wewe kweli riski utaipata? Hicho ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Dada anasema kwamba anahitaji msaada, na msaada sio kusema ni ya kwake binafsi. Angalie jinsi gani atalea watoto wake. Hapa kuna watoto mimi nawaita ni mayatima. Licha ya kwamba yule baba yupo hai, yule aliyezaa watoto wanne, lakini hajali chochote. Mimi namhesabu kuwa tayari hayupo. Huyu mama analea watoto wake kama vile ninamhesabu ni mjane na nahesabu watoto ni wayatima. Na mbaya zaidi, aliyejitokeza kuja kumpa mtoto wa tano naye amefariki. Alifariki kwa ugonjwa, si eti?
Ndi, alifariki kwa ugonjwa.
Mtazamaji wangu, niseme tu kwamba ni kitu ambacho kinasikitisha. Kipindi hiki ni Kilio cha Jamii, na kama unaweza kuwa na moyo wa kusaidia chochote, unasaidia mayatima, wajane, wale wasiojiweza. Mtizame dada huyu, haombi vingi, anasema kwamba licha kwamba ni mlemavu bado ana nguvu ya kufanya kazi. Anahitaji kitu kikubwa kwenye maisha yake, apate zile beskeli. Maana walemavu wengi hapa nyumbani kwetu Uvira, wanapopata ile beskeli inakuwa inawarahisishia, na inakuwa ndo kama miguu yao. Anaweza kwenda kurangua chochote, anaweza kwenda sehemu yoyote, akajikuta amemudu familia yake, watoto wakaishi vizuri, wakala vizuri, wakasoma vizuri. Nisichukue nafasi sana ya kumtetea, acha tu nimpatie tu na neno ya kusema kwamba ni kitu gani ambacho unawaambia watazamaji ambao wanakufuata sasa hivi. Huenda panaweza kuwa mtu ambaye unaweza ukataka afanye chochote, au watu ambao wanakufuata sasa hivi uko mbele ya TV. Ni ujumbe gani ambao unawapatia mtu wote mwenye kuwa na moyo mwema, nini akifanye kwenye familia yako, kwenye maisha yako wewe pamoja na watoto wako?
Nini
Ni kitu gani? Nini haja ya moyo wako? Ukitazama jinsi watoto wako wanaishi, unatizama mazingira ambayo unawalea ndani, wewe mwenyewe maisha ambayo unapitia, ni kitu gani ambacho unaweza ukapenda mtu mwenye moyo mwema akusaidie?
Anisaidie na mtai.
Mtai.
Ndiyo.
Na endapo ule mtai utafika, je, una uwezo wa kutoka hapa na kwenda kufanya biashara yoyote?
Ndiyo. Watoto watakuwa wananisaidia na hivi niko mwaveni ndatia biashara mbalimbali hapo na ninaangalia gisi ya kulisha watoto.
Na ni biashara gani au kazi gani ambayo ulishawahi kuifanya au unaweza ukaifanya kiurahisi?
Siatumikaka kazi yoyote nani biashara yoyote, lakini kwa kirahisi ndaweza tumika hata hivi biashara bunga, makala, kutia pale hivi machonga kila kitu pale na watu watakia zoea polepole, lakini siapimaka.
Haujapimaka. Yaani toka ulivyoishi wale watoto ambao wazao wale watoto wanne baba yao ndo alikuwa anawahudumia, si ndio?
Ndio.
Na baada ya Na wazazi.
na wazazi.
Na baada ya baba kuwaacha ukarudi tena hapa, wazazi wakachukua tena yale majukumu. Na huku unasema kwamba wazazi wenyewe wanajishughulisha na kazi ya kilimo tu.
Ndio.
Si unaona kama kilimo hapa nyumbani kina kera, kina kosi. Yaani watu wanalima, zamani ndo walikuwa wanajua mlimaji ndo tajiri, lakini sasa hivi mavuno yanakuwa hafifu, maisha ya walimaji yanakuwa yako chini sana. Hapo ni kusema kwamba hata wazazi wako pia nao wanahitaji support. Wanaweza kupenda na wewe ujishughulishe ufanye kazi, kama waleta muhogo na wewe ukalete sombe, si eti?
Ndio.
Hebu tuambie kwa mara ya mwisho, ha? Kwanza unaitwa nani? Hatukukuuliza hata jina lako.
Naitwa jina la Nyota Sadoki.
Nyota Sadoki.
Ndio.
Mfano ndio anajitokeza mwanaume mwingine anasema kuwa anakupenda sasa rasmi. Je, uko tayari tena kurudi kwenye mahusiano au ndo hivyo tena?
Hapana.
Kwa nini?
Tunaachia hapa hapo.
Nyota, usinidanganye. Unataka kuniambia hata hapa nyumbani unaishi kweli hakuna hata mtu yoyote anakuja kupiga story hapa?
Hakuna.
Acha tu niseme tu kwamba kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Mtazamaji wa Atlas Media TV, nilishaongea vitu vingi vya kutosha. Kipindi hichi kilikuwa kilio cha jamii ambacho tulimlenga dada huyu Nyota anayepatikana kwenye kata la Kasenga. Naweza nikasema tu kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho, na wenda unaweza ukawa na moyo wa kusaidia kipindi hiki kisonge mbele, ambacho kinajali wale watu wenye maisha duni, walemavu, wajane, mayatima na wasiojiweza. Acha niseme tutuma chochote kupitia Atlas Media TV, kupitia namba unaiona hapo kwenye video, msaada utafika na utabarikiwa sana. Asante na shukrani, tukutane kwa mara nyingine.
Atlas Media TV.
Bye bye.
À vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.